Karibuni tena sana Maisha Kidigitali. Leo nipo moja kwa moja kuwafundisha jinsi ya kubadilisha online wallets zozote au kitu chochote kwenye Paxful, kukibadilisha kiwe Bitcoin au kutoka kwenye Bitcoin kwenda kwenye hicho kitu, unafanyaje? Na nimewaonyesha video nyingi. Wale ambao wanataka kujifunza, naomba mjifunze kuuza kwa Tigo Pesa, M-Pesa. Kuna video zipo kwenye hii account yangu, naomba muangalie zile kwanza. Ukishajua zile kwanza jinsi ya kuchat na mtu na kumpa hivi na hivi, hii itakuwa rahisi kwako. Siwezi kurudia vile vitu mara mbili hapa, nitakutoa straightforward in short. Lakini kabla yote, hakikisha unajisajili Paxful, angalia kwenye linki, link ipo kwenye description, pia hata kwenye nimeipini juu ipo kwenye maelezo yangu ya hii video. Nimeipini kwenye maelezo yangu ya hii video pia ipo, na kwenye comments pia nimeiweka, nimeipini. Sasa cha msingi cha kuangalia ndugu zangu, hii Paxful bwana, hii Paxful unaweza ufanye biashara hata kama hujakuwa verified, tofauti na wallet zingine. Na hii Paxful kama nilivyowafundisha video iliyopita, nimewambia Paxful kwamba inasaidia kitu kimoja. Yaani unaweza kuwa na kitu chochote. Unaweza kuwa na biashara yoyote ukafanya, biashara yoyote ukafanya, ukaibadilisha ikawa Bitcoin. Biashara yoyote ukafanya, PayPal, Skrill, na nini, sijui ni vitu duniani kote, Amazon nini, wazungu wanazijua hizi iTunes, sijui eBay, sijui nini, kuzibadilisha hii gift cards, sijui nini, kubadilisha ikawa Bitcoin na ukafanya biashara yako. Sasa wengi wameniomba niwafundishe kutoka Perfect Money, ambayo haihusiani yani Perfect Money watu wengine wanapokea mshahara kule, wengine wanafanyia betting kule, wanalipwa kupitia Perfect Money. Perfect Money ni benki ya kidigitali kidunia, lakini sio sarafu. Kwa hiyo watu wanatumia. Kwa hiyo leo watu wanataka kujifunza Perfect Money unafanyaje, unafanya vipi. Leo nadili kabisa na Perfect Money kutokana na wengi wameniomba Perfect Money. Wengine wakiniomba, lakini maelezo yale yale. Lakini kabla ya kufika hapa, hakikisha umejisajili jamani. Ukijisajili huku, nataka niwaonyeshe, ukibonyeza hiyo link unaweza kutumia namba yako ya simu au email yako wewe tu, kwa hamna shida. Lakini Binance unatumia email tu, lakini huku hawana limit, unaweza kutumia nini? Unaweza kutumia namba ya simu yako ukaandika hapo, uka create account na ukaanza kufanya biashara. Bitcoin yako ukaibadilisha. Kwa hiyo ikiwa kwenye Bitcoin unaweza kuibadilisha, ukishaipata kwenye Bitcoin yako, hela yako umeshaipata kwenye Bitcoin yako, unaweza kuibadilisha ikawa M-Pesa au Tigo Pesa kupitia Paxful. Hauna haja ya kuituma, hauna haja ya kuituma ni wapi? Binance. Natumaini mmeelewa hapo. Kwa hiyo kama kuna swali lolote jamani, naomba mtaniuliza kwenye video. Mimi binadamu jamani, mimi ni binadamu, vitu vingine tunafundishana. Kwa hiyo kama hujanielewa utaniuliza nili nikufundishe vizuri zaidi. Sasa twende kwenye Paxful yenyewe. Natumaini nimeangalia video za Paxful nyingi, nimeshawafundisha. Pia kwenye playlist kuna video za kufungua, za kufanya nini na nini, mmeshaangalia. Usije tu hapa kisha unapitia zile video afu ndo unakuja hapa unaanza kujua jinsi ya kudeal na mtu wa nini, mtu ambaye wa kuuza hiyo Paxful, nani hiyo Perfect Money. Kwa mfano unaenda hapa send online wallet, unaona hapa home, nimebonyeza home. Hii ni natumia simu. Kama wengi mnataka mtumie kompyuta mtaniambia nitumie pia kompyuta. Leo natumia simu. Home hapo unaona send to online wallets, unaandika online wallets, online wallets, unabonyeza. Au siku nyingine mnabonyeza tu market hapa inatokea. Sasa hapa kitu ambacho unatakiwa kujua, unauza Bitcoin. Mimi niwaambia watu jamani, deal na Bitcoin tu, msidili na vitu vingine. Maana hapa najua kuna hizi ni gharama sana, zitawapa gharama. Makato yake ni wanatumia channel ya Ethereum, itawapa gharama sana. Tumia ni Bitcoin tu. Unauza Bitcoin, ukiuza Bitcoin zako unapokea M-Pesa, sawa. Sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja. Mimi nataka ninunue Bitcoin kwanza. Wewe ndio unataka kuingiza hela kwenye hii account yako ya Paxful, unanunua, unabonyeza nunua Bitcoin. Mtaangalia video zingine kama mmeziangalia mtajua hapa ni wepesi. Mimi napiga shortcut tu ila tuende kwenye Perfect Money. Ukishanunua unamchagua wakala ambao yuko juu, yuko vizuri. Mtu wa juu ndo anakuwaga na kwenye kununua, mtu wa juu anakuwaga ndo yuko vizuri kuliko wa chini. Hata kwenye kuuza watu wa juu ndo wanakuwaga vizuri, lakini muangalie hahitaji verification. Unaona verification, no verification, hahitaji wewe usio na verification. Wewe unasoma hapa Afu awe ana za kijani 10, unaona za kijani 10 waaminifu hawa. Za kijani 10, unaona za kijani 10. Lakini unavyoshuka chini gharama inakuwa kubwa, cost inakuwa kubwa ya kwenye kuuza na kununua. Kwa hiyo unaanza wajua, au unaangalia yuko vizuri, okay, unambonyeza huyu hapa. Huyu hapa bwana, huyu hapa haraka sana anasema ndio, lakini anasema lakini sio verification. Huyu yuko no verification need, kama huja verify. Kama verify unaweza kuchagua mtu yoyote yule. Kama verify, ku verify unaweza kutumia kitambulisho chako cha NIDA au nini na nini, au kitambulisho tu cha serikali, unakijaribu chochote inawezekana. Zamani walikuwa wanataka passport tu, lakini sasa hivi wamekuwa kidogo nje ya passport, unaweza kuverify. Kwa hiyo verification unamtafuta huyu hapa. Kama video zingine ulizoona, kama kawaida unanunua bitcoin zako, unaandika labda mimi shilingi I will pay labda na 200,000 labda au 150,000. Unaweka kitu cha uhakika, 150,000 hapo unapiga mahesabu hapa, na labda nataka nitumie dola 50 au dola ngapi, unapiga mahesabu, hii inatosha bwana. Unaweka, unakuta wewe pap pap hapo inatokea buy, una buy automatically. Ukitaka kununua utamtumia, atakupa namba, utamtumia. So una buy bitcoin, utamtumia. Ukishamtumia una release, utaangalia kama video zilizopita, utaziangalia vizuri. Utaziangalia vizuri, na huwa inabidi ufuate zile video zilizopita, video za kununua na kuuza, inabidi uziangalie kwanza zile, ndio hapa itakuwa rahisi. Basi ikishakuwa bitcoin yako, angalia kwenye wallet yako, una bitcoin zako zimeingia, unaenda kwenye bonyeza wallet, kwenye balance hapa unakuta jamaa kanitumia kweli zimeingia. Unarudi kwenye market hapa. Unarudi kwenye market. Sasa mimi nataka niuze hizi bitcoin nipate nini? Nipate Perfect Money yangu. Leo ni kwa watu, kama kuna kitu kingine nje ya Perfect Money ambacho ni hivi hivi tu naonyesha tu, kwa sababu leo watu wa Perfect Money wameniuliza sana. Maana jamani, Paxful inatumika vitu vingine kuvibadilisha viwe nini? Bitcoin au viwe nini? Ndio Paxful ndio inapokuja, tofauti na wallet zingine. Kwa hiyo hapa unabonyeza hapa, kwanza kabisa unabonyeza, unabadilisha inakuwa USD. Sasa unataka upokee dola, dola, dola. Afu sahau unataka kuuza bitcoin zako hapa, kununua umeshanunua, unataka kuuza ambazo ulinunua zile, unataka kuuza bitcoin zako ziingie kwenye nini? Ziingie kwenye vitu vingine. Hapo unakutana na nchi nyingine, unakutana gift cards, yani hapo unakutana dunia nzima hapa ipo. Kwa hiyo mimi nataka jamani, mimi unaona Wise transfer, kuna nini na nini, Google Pay, kuna nini, vitu vyote vya dunia unavijua wewe, vipo kila kitu hapa. Lakini watu walioniomba jamani wa Perfect Money na waweka hapo. Perfect Money. Sasa Perfect Money ndo hawa hapa. Unamtafuta ambao no receipt ni unamtafuta ambao no hataki verification. Kama wewe huja verify, kama umeverify naomba uanze wa kwanza wa juu kabisa. Kama umeverify account yako, kama huja verify account yako unataka upokee faster faster, unaanza hawa no verification needed, au unaingia hapa. Sasa cha msingi cha hapa, natumaini umeshajua kufungua account yako ya Paxful. Video zipo jamani, siwezi kurudia video mara mbili mara mbili, video zipo. Umeweka 150,000, kwa hiyo 150,000 inaweza kuwa zaidi ya, unaweza kupiga mahesabu ni zaidi ya 150,000, yani chini ya 150,000 hivi. Unaandika dola 50, automatically itakuandikia ambao Bitcoin unabidi umpe. Umeelewa? Natumaini umeelewa. Na mwisho wa siku hapo itatokea sell, unabonyeza sell. Atakuomba nini?
Atakuomba account ya Perfect Money ambayo inaitumia dola. Kwa hiyo kama lengo lako ni dola, utaenda kwenye Perfect Money, utachagua hiyo hapo, inaanziwa na U. U inamaanisha account ya dola USD. USD hiyo ndio itakuwa account yako namba, utamwachia. Acha hizi zingine acha nazo. Utachukua hiyo ya U.
Kwenye kuchat pale mtumie, atakuomba mtumie. Ukishamtumia angalia, naomba muangalie. Ukishajua jinsi ya kuuza, kupokea kwa M-Pesa, kuuza kwa M-Pesa, hii itakuwa rahisi. Utamtumia hii hapa. Kwa hiyo ukimtumia hii automatically, akishakutumia automatically hapa itasomeka, ili uachie Bitcoin zako. Maana hauwezi kuachia Bitcoin zako bila kuangalia kama ile imeingia. Atakwambia imeingia. Kwa hiyo ingia, unaangalia kuja hapa. Ndio uzuri wa mambo ya teknolojia sasa hivi. Kisha ingia Unaachia Bitcoin zako, kuna sehemu unabonyeza unaachia. Nimefundisha kwenye video zingine, hakikisha umeiangalia afu ndo umekuja hii. Kwa hiyo akishaachia tayari unakuta imeingia kwenye Perfect Money yako, simple as that. Kwa hiyo mimi napenda, nimechukua kama zaidi ya dakika 10, napenda kwanza angalia zile za Paxful za kwanza kufungua account, unafanyaje hivi na hivi, unafanyaje? Zile ukishajua zile, ukishajua jinsi ya kujaribu tu hata 10,000 kununua M-Pesa, unanunua Bitcoin, unauza Bitcoin, unanunua Bitcoin kwa M-Pesa au Tigo Pesa au nini ya Airtel Money, afu unauza tena Bitcoin kwa wakala mwingine. Ukishajua hizo, hizi inakuwa rahisi. Au unaongea nao tu Kiingereza, unasema I need this, I need that, unaona verification hiyo. Kwa hiyo unaona itakuwa China huyo. China iko wapi? Tunaona comments za watu wanamwambia, kuna comments watu wanaachaga, kwa hiyo yuko vizuri, mwaminifu, hajawahi kuangusha watu. Kwa hiyo papo unakutumia, una release, kuna sehemu ya kurelease moja kwa moja unapata nani zako unaziona automatically, utaziona itakuja hapa, itaongezeka kwenye account. Natumaini nimeangalia account ya Paxful jinsi Perfect Money inavyoingia hivi na hivi, natumaini nimeangalia. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi. Jamani, mimi ni binadamu, kama kuna issue yoyote naomba uniface, uandike kwenye comment. Kama umependa ulike, na kama kuna issue yoyote nenda kwenye Instagram nifuate @MaishaKidigitali Instagram, unifate na uniulize chochote pale ambapo hujaelewa, nitakusaidia. Nitakusaidia, fanya hivi, fanya hivi, step by step. Kuna wale ambao wameniomba. Kwa hiyo kuna vitu vingine Paxful unaweza kuwa una Perfect Money kama hivyo, wanalipwa watu wengine kwenye kazi zao, wanalipwa kwa Perfect Money, kwenye biashara wanalipwa kwa Perfect Money. Ile ni benki ya kidigitali ambayo sio sarafu, ni benki ya kidigitali hii Perfect Money. Watu wengi sana wanafanya exchange humu, mambo ya dola, mambo ya nini, mambo ya nini, stocks nini, wakuta wakati mwingine wanabidi utumie nini Perfect Money. Perfect Money. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengine hazina zao zinakopa huku. Kwa hiyo hela iingie huku, inabidi ufanye vile, ununue kwanza, turudi. Ununue kwanza na uuze, ununue Bitcoin. Ukinunua Bitcoin kwa M-Pesa, umepata Bitcoin zako kwenye Paxful, unaziuza. Nimepata kiasi kitu fulani, nauza chupa, nimepata chupa, naiuza chupa ili nipate. Kwa hiyo naiuza ile, nauza Bitcoin ili nipate nini? Nipate Perfect Money. Kwa hiyo utauza hii, huyu utachat naye vizuri. Kwa hiyo wale wa kwanza wanakuwa vizuri, lakini angalia watu ambao wako vizuri, ambao no verification, ambao wale mja verify account zenu. Hivyo hivyo ukitaka kupokea, ukishapokea labda unataka una hela yako kwenye Perfect Money, unabonyeza, unabadilisha tu USD, unaiacha hivyo hivyo. Hapo kwenye nani umeshamchagua. Sio unaona hapa niambia hapo unabonyeza payment method hapo, unabonyeza payment method hapo, unakuta online wallet na unachagua Perfect Money. Unataka unauza, unataka kuuza BTC zako, unataka kununua BTC, unabadilisha. Nanunua Bitcoin, samahani, nanunua Bitcoin kupitia watu wa Perfect Money. Sasa inabidi awe online, hicho kuangalia awe online, kiwe cha kijani hichi, na hapa asome dola liwe ziwe nyingi za dola. Unaona Wengi wamelala hapo, huyu yuko macho. You do not meet requirements, huyu au meet requirements. Kwa hiyo inabidi no verification needed, you do not meet requirements. Kwa hiyo gharama zinaona, huyu ndio unakuta labda ndio yuko online. Kwa hiyo hii fanya mchana mchana nilikuwa vizuri, fanya mchana mchana inakuwa vizuri zaidi. Mimi hapa niko usiku na watengenezea hii, fanya mchana mchana unakuta hiki cha kijani. Unasikia? Kwa hiyo unawatumia buy Bitcoin, buy BTC, unawatumia zile Perfect Money yako, unamfuata vizuri tu. Wewe unamfuata vizuri tu. Unamfuata vizuri tu. Unasikia? Unamfuata vizuri tu, unamtumia zile, anakutumia Bitcoin zako. Akutumia Bitcoin zako, unaweza kutoka kwa M-Pesa, unabadilisha hapa TZS, TZS, TZS. Jamani, TZS, unakutana hao hapa Tanzania hamna mtu yote anauza nini. Unarudisha tu kwenye out kwa pesa, unarudisha hapo M-Pesa, unakuta wabongo wa Kenya nini hapo. Kwa vile usiku ndio unaona lazima iwe ya kijani, usichat na mtu bila kuwa kwa kijani hapa, lazima kuwe kwa kijani na kidogo uaminifu na dole.
Ona na dole la kijani nyingi huwa waaminifu. Kwa hiyo anza na wajuu. Kwa hiyo hivyo ukishapokea Bitcoin zako unaweza kuuza ukaingiza hela yako M-Pesa, akakutumia M-Pesa. Utamtumia namba yako, atakutumia M-Pesa. Hapo wakati unanunua Bitcoin, lakini wakati unauza kama nilivyofundisha awali. Asanteni sana. Kama kuna swali lolote, naweza kurudia video, naweza kutengeneza jamani marekebisho hapa na pale, tunasaidiana hivyo na hivyo. Hivyo ndio jinsi ya kutumia Paxful kupitia online. Kwa hiyo unaweza kutumia chochote kile. Hivyo ndio jinsi, yani hiyo nimetumia Perfect Money, lakini chochote kile unaweza kukifanya, chochote duniani, chochote duniani ambacho unakijua kipo, ambayo Paytm sijui nini na nini, una vitu vya ajabu ajabu huko kwenye Paxful unaweza kufanya e-pay sijui nini na nini. Wewe unataka vitu vya ajabu ajabu uuze hivi na hivi, hapa ndipo penyewe kwenye Paxful. Ni ya muhimu sana. Asanteni sana, nashukuru sana. Nimetumia zaidi ya dakika 15. Natumaini mmenielewa. Kama kuna issue yoyote, naomba uniface Maisha Kidigitali, ni DM kwenye Instagram yangu, tuelezane zaidi. Lakini hakikisha umeangalia video zilizopita jinsi ya kuuza na kununua kwa Tigo Pesa, na wewe jaribu. Ukishaweza kuachia Bitcoin, kwa nini hii itakuwa rahisi kwako. Unachukua ile namba ya Perfect Money unawapa, si unauza BTC zako unauza. Unauza. Kumbuka, yani lazima uswitch, unauza Bitcoin ambazo umezinunua kwa Tigo Pesa unaziuza. Ukiziuza hizo wanakupa Perfect Money yako account, unabadilisha, unatafuta online wallet. Online wallet. Sorry, kuna vitu vingi sana humo aise. Online wallet yako unaitafuta Perfect Money, tafuta Perfect Money, watatokea tu, lakini hawezi kutokea kama hujabadilisha hapa USD. Watatokea. Unauza Bitcoin zako, jamani, nauza sell, nauza Bitcoin. Unauza Bitcoin zako, ukiuza Bitcoin zako unawapa ile account ukiwa unauza, ukiwapa ile account wanakutumia kwenye wallet yako, papi inaingia kwenye Perfect Money yako, umepokea hela yako. Hivyo hivyo kwenye kuuza, kwenye kubadilisha kutoka Perfect Money kwenda kule, una buy BTC, unawatumia, wanakupa BTC zako wanakupa BTC yenye thamani ya hiyo dola, unaendelea na maisha, unazitoa kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa. Hivyo tu. Kama kuna issue nyingine mtanifuata. Nashukuruni sana, asanteni sana. Usisahau kusubscribe channel yangu. Mimi nafundisha freely, wewe subscribe, like na comment.